Na tuko mkoani Singida ambapo leo Singida Fountain Gate wanaenda kuwakaribisha Simba Sport Club, mnyama Simba ambaye kwa mechi zake zote ameweza kupata ushindi. Walianza na Mtibwa Sugar wakaweza kushinda magoli 4-2, wakaenda kucheza na Dodoma Jiji wakashinda magoli 2-0, wakacheza na Coastalunion wao wakaweza kushinda kwa magoli 3-0, lakini wakaenda kucheza pia na Tanzania Prisons ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini Singida Fountain Gate walianza na Tanzania Prisons wakatoka suluhu kwenye uwanja wa CCM Liti, wakaenda pia wakaja hapa Kitayosa ama Tabora wakatoka suluhu, lakini wakaendelea wakaweza kucheza pia na Azam wakaweza kupoteza kwa bao moja kwa mabao 2-1, lakini wakaenda kucheza na Mtibwa Sugar wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, Rupia akiweza kufunga goli lake la kwanza akiwa na Singida Fountain Gate kwenye ligi ya NBC Premier League. Singida leo mambo yatakuwa vipi? Tunaenda kuzungumza na mashabiki kuona mtazamo wao kuhusiana na game hii kubwa ambayo wengi wanaiangalia kwa jicho la tofauti, ambapo Simba Sport akiwa na pressure kubwa baada ya Young Africans jana kupata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Geita Gold. Mambo yatakuwaje? Twende tuwazungumze na mashabiki. Hapa ngoja tuwasikilize hao jamaa. Bwana, tukiwa mkoani Singida hapa tuko na amesema huko.
Mbona usemi tuko attention hata usemi? Tuweke mapozi. Ah, twende kasi.
Bwana, tuko na mashabiki wa Simba ambao wako wameweza kujitokeza kwenye dimba la Liti sisi. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Uko vizuri?
Ah, niko poa.
Mbona vibe limepoa hivi?
Ah, vibe limepoa. Si mmemkuta mimi nacheza hapa jamani au cameraman wako amekuta anafanya nini hapa? Wewe ulikuwa unawahi mbele, si ulikuwa unawahi nini?
Basi sawa. Bwana, kubwa kuliko ni Simba Sports dhidi ya Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani. Mchezo huu unautazama vipi baada ya Singida Fountain Gate msimu uliopita kuweza kuwazuia Simba kuweza kutoka 1-1? Kwa mtazamo wako kwa game ya leo unazungumziaje?
Ya kwanza ni mechi ngumu kwetu, lakini pia ni mechi ngumu kwa Singida kwa sababu tunatambua kwamba katika mechi hii ya leo ni mechi kubwa ambayo ya kuelekea kuchukua ubingwa. Timu ambazo zinatusumbua kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara huwezi kuiacha Singida Fountain Gate. Kwa hiyo naamini sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba tunaamini kwamba timu yetu imejipanga vizuri, lakini pia ni mwendelezo wa kwenda kuvunja mwiko. Singida anapenda kutukamia sana. Nyumbani msimu uliopita tumeweza kutoka suluhu, lakini pia ana maumivu ya kutoka katika hatua ya Confederation Cup. Naamini atakuja na hasira fulani hivi. Kwa hiyo hivi vitu watoto turuhusu vitokee. Tunahitaji tu kupata pointi tatu zilizokuwa muhimu.
Kwa mchezo uliopita Singida Fountain Gate waliweza kuwazuia. Unaona mbinu yao huwa iko wapi sana kuwazuia Simba wakiwa hapa Singida?
Mimi nafikiri mbinu yao ni kutukamia. Singida wao wanatukamia sana. Unapokutana na timu kubwa giant wa soka Tanzania, lazima uwe na ile kujitahidi kupata matokeo mbele yake. Alafu pia Singida yuko nyumbani. Unapokuwa uwanja wa nyumbani una advantage kubwa sana pia kupata matokeo. Naamini hilo ndo linaenda kutokea kwamba wanakamia mchezo, lakini pia hawapendi kupoteza mbele ya Simba. Wanataka kuonekana wao ni bora. Yeah.
Wachezaji gani leo natamani kuwaona wakicheza dhidi ya Singida leo? Tumeona kina Clatous Chota Chama amefika, Ngoma, Chemaloni na wengine wengi. Kuna mchezaji ambaye unatamani kumuona siku ya leo?
Hujamtaja Moses Phiri general. Yeah.
Unatamani aanze?
Natamani aanze sana.
Umeona group stage kwanza?
Ah, grupu nimeliona babu. Yaani mapema tu. Kwanza kuna mtu pale tunampiga nje ndani. Yeah.
Nani huyo?
Ah, hiyo siri yetu sisi, wetu tuachie. Kila mtu ashinde mechi zake.
Young Africans wameweza kupoteza kwa mchezo dhidi ya Ihefu. Kwani imeongezea nini kama Simba?
Ah, imetuongezea nguvu na morali kidogo ya kuendelea kunini kwa sababu tushapunguza gap ya pointi 3. Leo hii tunaweza kutengeneza za Singida ili tuwaache vizuri nyuma. Yeah.
Ulisema kwamba hizi game zinaelekea kwenye kuhakikishia kwamba mnaweza kuchukua ligi msimu huu. Young Africans wameonekana wako moto. Uwezekano wa kuweza kubeba ama kuendelea na ushindi kama ulivyoanza upo?
Timu iliyoko moto inaweza kupoteza matokeo?
Hiyo sasa inategemea.
Ah, ushasema inategemeana. Kwa hata kwenye kuchukua ubingwa pia inategemeana. Yeah.
Kwa hiyo wewe Simba tu.
Mimi Simba, mimi sio Yanga Africa.
Bwana, unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wameweza kujitokeza kwenye?
Nawaambia yani watokeze hapa wapendeze. Baby Mary niko live hapa na jezi zangu hapa, ninakuja kuwapendezesha afu waingie ndani tukaujaze uwanja wa Liti. Pointi 3 ni muhimu. Hatuhitaji sijui pira biriani pira ni tunahitaji ushindi tu wa matokeo ya magoli ya kutosha. Singida anatuzoea sana. Wacha leo tumfundishe adabu nyumbani kwake.
Bwana, kushukuru sana.
Thank
Bwana, niko na shabiki mwingine. Bwana bro, mambo vipi?
Safi safi safi.
Unyama ni mwingi. Wewe ni mtu wa Singida au wapi wewe?
Mimi sio wa Singida, Mwanza.
Umesafiri? Umetoka Mwanza?
Mwanza.
Bwana, umekuja kwa ajili ya Simba.
Nimekuja kwa ajili ya Simba.
Unazungumzaje mchezo huu wa leo?
Nimefika jana. Mchezo wa leo bwana, mimi naona ni mrahisi sana. Mrahisi sana kutokana na jinsi tulivyojipanga. Ukiangalia toka tumeanza ligi hatujapoteza bado, umeona? Kwa hiyo inanipa hamasa ya kuendelea kuamini timu yangu kwamba itaendelea kufanya vizuri.
Mpaka sasa hivi pointi tunazo. Ukiangalia wachezaji wote wazima wapo afya kabisa. Kwa kiwastani tunashinda mchezo wa leo.
Wengi huwa wanazungumzia baada ya kuona michezo baadhi hatujamuona Enoki Inonga Baka baada ya kuweza kuwa majeraha, kupata majeraha dhidi ya Coastal Union. Wamekuwa wakicheza na Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh. Kwako unazungumziaje?
Wewe uko sahihi, lakini sasa sisi hatukalili mchezaji, hatutumii mchezaji mmoja. Sisi tuna wachezaji wote tunawaamini. Kwa kuwa wamo kwenye kikosi tunawatumia. Kwa alipoumia Inonga yupo Kennedy Juma atafanya tu vizuri mbona? Kwani game ngapi anachezaga hadi klabu bingwa? Yule ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo unaweza kusema leo tuna Simba Sports wanaweza kuibuka na matokeo magoli mangapi leo?
Leo matatu.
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 Singida wagumu bro.
Matatu.
Unajiamini nini hasa mpaka unasema magoli matatu yote?
Mimi ninavyoziamini kutokana na mastreka wangu ninavyowaona. Na hapa nyuma, yani toka tumeanza ligi. Kwa hiyo tunafanya vizuri, naamini goli tatu lazima tutazipata. Kwa hiyo kiwastani tunashinda game ya leo. Pointi tatu tunazichukua na magoli matatu lazima patikane.
Yupo Gadiel Michael, yupo pia Onyango pamoja na yupo Meddie Kagere miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupita klabu ya Simba na Beno Kakolanya. Huwezi kuona pengine wanaweza kavuruga mipango ya Simba kwa sababu wameshaishi ndani ya mnyama Simba.
Uko sahihi, lakini kwetu sisi tunaita hicho ni chuma chakavu kwa sababu kitu tukishakitumia tayari tumeshaachana nacho. Kwa hiyo tunaangalia kile tulichonacho saa hizi. Kufika na kumwacha, tunajua kuna madhara aliyotusababisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale tunaowatumia sasa hivi tunaamini wataperform vizuri tu.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba wa Mwanza na wa hapa Singida ambao tayari wameshajitokeza na wengine wameshakata tiketi na wengine bado hawajakata tiketi wanatufuatilia katika mitandao yetu?
Sawa. Mimi bana nawaambia washabiki wajitokeze kwa wingi. Washabiki kuna nimetokea Mwanza, washabiki wa Mwanza nimekuja kuwawakilisha. Sengerema ndo maskani.
Bwana,
Kwa hiyo kiwastani mimi ni shangwe tu.
au sio?
Yani ni shangwe tu mzee wa kazi.
Bwana poa poa.
Eti.
Bwana niko na mzee wangu bwana. Asalamu alaykum mzee wangu.
Maalaikum salaam, habari yako?
Uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Bwana umeaga nyumbani unakuja kiwanjani.
Kabisa kabisa.
Wewe ni mkazi wa Singida?
Mimi ni mkazi wa Singida.
Vipi mbona mmevaa Simba alafu Singida Fountain Gate timu ya nyumbani bwana?
Ni Simba kwanza, Singida baadaye.
Au ndio umezaliwa ukikuta Simba ndio mambo yakaendelea hivyo hivyo?
Ndio hivyo kweli.
Watoto wako nao itakuwa hivi hivi eh?
Ni watoto wangu wote ni Simba na mke wangu.
Simba. Bwana we hatari kweli kweli. Mchezo leo unazungumziaje? Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani wanacheza na Simba mnyama ambaye wewe ndio shabiki, unautazamaje kama miongoni mwa watu tayari umeshafuatilia soka, umekula chumvi nyingi, umeiona Simba tangia ilipotoka, msimu huu ameweza kushinda game zote.
Mimi naitabiria tu Simba itapiga goli 2 kwa bila.
Nani anafunga?
Bocco atafunga na Onana atafunga goli.
Mimi nataka nikuulize, kuna Ngoma si ndio? Kuna Onana, kuna Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Chilunda. Nani unategemea kuna Jean Baleke? Nani unategemea kumuona akikupa furaha?
Yaani mtu ambaye anategemea kunipa mimi furaha ni Onana.
Onana. Bwana, wana Simba mnapata matokeo lakini mnamrushia maudongo sana Robertinho. Vipi kwako?
Hapana, yani ni watu tu, ni ushabiki mbaya hauna maana yoyote. Robertinho ni mzuri. Maana tunashinda.
Wenzenu wamesema kwamba afadhali ucheze mpira mbaya ushinde. Kwako ilikupa furaha au vipi?
Mimi ni furaha maana tunashinda, tumeingia makundi sasa hivi.
Bwana, hatari kweli kweli.
Ni kweli.
Bwana, niko na mwana Simba mwingine hapa, niko na mzee wangu. Bwana mzee wangu vipi?
Azee salama, niko vizuri, ujambo?
Uko vizuri? Mbona unakunywa na Mo extra yako sasa?
Si unaelewa hapa hili na mo.
Mo, mnakunywa vitu vya tajiri.
Nakula vitu vya tajiri yangu, siwezi kula vitu vya watu mwingine.
Bwana wewe.
Tupo.
Simba Sports dhidi ya Singida Fountain Gate, dimba la CCM Liti mkoani Singida. Kwako unautazamaje mchezo wa leo? Singida imekuwa ni miongoni mwa timu ngumu sana ambazo zimeweza kupanda daraja lakini zimekuwa na challenge kubwa.
Singida na challenge kubwa, lakini challenge ya Singida Bigi kwa ujumla challenge yake itakuwepo kwa kina KMC, Mtibwa, kina JKT, Namungo, challenge yao ndio iko kule. Ndio hivyo.
We mkazi wa wapi?
Mimi mkazi hapa mjini, Singida mjini.
Singida. Kwa nini sasa timu yenu inakuja iko inacheza timu nyingine msupport au ndo mizizi yenyewe?
Kwa ujumla nadhani wewe kwa sababu unifahamu, toka hata mwaka jana nilihojiwa na Mpenja TV. Mimi ni mzalendo wa Simba.
Wa Simba.
Si umeelewa vizuri? Na hapa unavyoona mpaka sasa hivi watu waliopanga mistari pale wamenunua tiketi wanaingia uwanjani.
90% hapa ni washabiki wa Simba. Ndio unajua kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ya uhakika, hakuna mchezo. Ukitaka kujua wewe utaona mpira baadaye.
Wakija Yanga wewe ni Singida.
Yaani mimi akija baada ya Simba kuondoka ndio narudi nyumbani, nyumbani ndio kuna noga sasa. Akija Yanga apigwe Namungo apigwe, KMC apigwe, wote wapigwe. Ndio hivyo.
Ukiangalia kuna miongoni mwa wachezaji ambao pengine walileta gumzo. John Bocco amekuwa akianza na mechi takriban mbili mfululizo ameweza kuweka chuma. Kwako namzungumzaje John Raphael Bocco?
John Raphael Bocco ni mchezaji mzuri, mchezaji wa Simba. Na katika wachezaji nao wajua kwa Tanzania nzima ni jitu ambalo linajua kujiposition zaidi kwenye chansi na kuwaonya makipa. Makipa wengi wameonywa na Bocco. Ni mchezaji mzuri. Si unajua nyumba sio kwa na mzee haina heshima. Kwa hiyo lazima Bocco ni mchezaji mkubwa. Hilo ujue kuna tabia moja imeibuka sasa hivi ambayo inajazwa na watu wa Yanga na washabiki wengine wajinga wasiojua mpira. Si umeelewa vizuri kwamba kuwajaza watu upepo. Bocco mzee, Bocco hafai. Kuna mwaka jana Bocco mpiga triki. Hebu niambie ni mchezaji gani mwenye umri wa Bocco mpiga triki Tanzania kwa msimu miwili mitatu hii? Mwenye umri wake? Si hamna. Sasa wewe unasemaje pale? Wewe si unaona kwamba ni mtu mchezaji mkubwa huyu? Kwa hawa watu wa Yanga na wengine wasitujaze upepo kwamba sisi eti labda tumchukie Bocco au tumchukie sijui kocha au tumchukie sijui nani. Hiyo ni habari ya uongo.
Ahmedally aliweza kuzungumza jana kwamba Singida ama kule Mbeya waliweza kuishika nchi ama mkoa uliweza kuishika Simba, na maana walikuwa wamejaza uwanja mapema, lakini Singida nao wameitika asubuhi kabisa, uwanja umemeremeta. Kwako nyinyi kama wana Simba, Ahmedally baada ya kutoa hiyo kauli mlipokeaje? Kwa sababu asubuhi tayari mmeshameremesha uwanja na watu tayari wameshapanga foleni.
Kwa ujumla unajua washabiki wa Simba ni watu waelewa na wanajua wanachokifanya na wanaijua Simba. Hapa kuna watu wametoka Ilongero, wengine wametoka Kisaki, wengine wametoka Njia Panda, wengine wametoka, kuna Wasukuma nimeongea nao wametoka Yumbu, sehemu ambayo kutoka kama ni kilomita zaidi ya 70. Kwa hiyo watu wamekuja kushabikia Simba. Ujue washabiki wa Simba wanajielewa na wanapenda timu yao. Sio watu wa kusukumwa sukumwa. Msima nalo vizuri. Ndio maana unaona hapa kote ni kwekundwa. Hawa watu wamekuja wameleta bidhaa, wanajua watauza. Kwa hiyo katika viwanja naweza nikasema labda zaidi ya viwanja labda tuseme mikoa labda zaidi ya mikoa labda 30. Singida ndo mkoa wa kwanza kuweza kujaza uwanja mapema kabla hata saa 5. Wangeruhusiwa kuingia, uwanja ungeshajaa. Ila sio umesema mpaka saa 5 ndo watu wataruhusiwa kuingia. Ila sasa hilo nalo ni mkoa ni gumzo kwa sababu watu wamekuja saa nyingi, jua kali, wanahitaji kuingia. Wanajaza uwanja mapema asubuhi.
Bwana kushukuru sana.
Asante.
Bwana sister
Labda nikwambie kitu kimoja, labda na nyinyi wanahabari mjielewe na msio mnalishwa vitu. Ukiangalia sasa hivi kocha Robertinho, kocha Robertinho ni kocha ambaye ameionya Yanga mara tatu. Alikuja mechi yao ya wanaita siku ya mwananchi. Yanga alipigwa 2-0 timu ya Vipers ya Uganda, kocha akiwa Robertinho. Tumecheza nao kwenye ligi wakati wanaenda kucheza kombe lao ile la shirikisho, watu wachukua kombe wenyewe wanarudi na hereni. Sio umeelewa bwana? Wamepigwa na Robertinho, Simba imewapiga 2-0. Juzi kwenye ngao ya sasa tumechukua ngao kwenye mikono yao. Kwa hiyo ndio maana wanamponda kocha, kwa sababu kocha anawapiga na Robertinho haondoki. Hata haondoki.
Bwana kushukuru sana.
Asante sana.
Bwana niko na mwanadada, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko Nawasikia.
Umewasikia Simba? Bwana wewe mkazi wa Singida?
Ndio.
Bwana Singida Fountain Gate leo mnashuka dimbani dhidi ya Simba. Tumezungumza nao wamekuwa na tambo. Kwako unaizungumziaje hii?
Mimi siongei sana. Yaani mimi siongei. Maneno mengi haya wanao wao. Mimi vitendo ni uwanjani tu.
Kwa leo uhakika.
Watasema ile Tanga ile ilikuwaje? Mpaka kwenye penalty.
Kitu gani ambacho unakiamini sana kwenye kikosi chako cha Singida Fountain Gate?
Nina kikosi kizuri. Na kikosi kizuri.
Bwana kuna wachezaji ambao wamewahi kupita Simba. Kuna Gadiel Michael, kuna Beno Kakolanya, kuna Medi Kagere pamoja na Onyango. Pengine wanaweza kuwapa njia mojawapo ya kuweza kupata ushindi siku ya leo.
Hao wengine si wachezi bado ni wa mkopo. Kuna Onyango wachezi ni wa mkopo. Huyo Gadiel ambaye anaweza akacheza ni nani? Ni
wanaweza wasicheze, wanaweza kacheza lakini wakawapa mbinu.
Sijui inawezekana, lakini mbinu kama kikosi ni kizuri, mbinu za nini? Kikosi kama ni kizuri na kinacheza, hayo mambo ya mbinu yote Mambo yote ni uwanjani tu dakika 90.
Labda nataka nikuulize swali moja. Watu wa Singida wengi wamevaa jezi za mnyama Simba. Kwako imekushtuaje hiyo?
Ah, hajanishtua. Wala hajanishtua.
Kwa hiyo sasa hivi inakuwaje? Mbona mashabiki wa Singida ni wachache sana, wengine tayari wameshanunua majezi wako uwanjani.
Wewe tukutane uwanjani hata kama wakiwa wawili, tukutane tu uwanjani. Haijalishi.
Bwana, unawaambiaje sasa mashabiki wa Singida Fountain Gate ambao wanakuangalia hivi sasa kuelekea dakika 90 za mpambano Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani kwa mara nyingine dhidi ya mnyama Simba?
Mimi nachowaambia tu tuingie kwa wingi, watoke huko majumbani waliko, waingie waje waangalie timu yao itakayofanya leo.
Bwana, nishukuru sana.
Aya, asante.
Bwana, hao ni mashabiki ambao tumeweza kuzungumza nao wakieleza namna gani mechi inaenda kuwa. Wengi wametoa mtazamo kuhusiana na John Raphael Bocco na striker ambao wapo wa Simba, lakini wengi wametoa mtazamo kuhusiana na mashabiki wa Singida Fountain Gate ambao wengi wamevaa jezi za mnyama Simba kwenda kuishabikia timu yao ambao tayari iko mkoani Singida. Endelea kutufuatilia, baki nasi hapa Singida, sisi ni wa kwako, tutakuletea update zote.